Marko Mtakatifu 7 mstari wake ni mstari wa 31, inasema hivi: akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekelee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi Pole, nirudie tena. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumesoma vizuri vile Yesu Kristo wakati alipokuwa anatembea kwa vijiji, akaingia mahali ambapo panaitwa Tiro, Sidoni, Dekapoli. Na alipokuwa anatembea huko, Biblia inasema ya kwamba kukawa na mtu ambao alikuwa mahala pale, na yule mtu hakuwa na uwezo wa kuongea, yule mtu hakuwa na uwezo wa kutamka maneno wala kusikia, yeye hakuwa anasikia. Watu wa kwao walipomuona yule Yesu mwana wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakampelekea yule mtu, wakamsihi Yesu mwana wa Mungu Amwekelee mikono yake ili apate kupokea uponyaji. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akamkaribia yule mtu, akatema mate yake na vidole vyake akaiweka kwenye ile masikio ya yule mwanadamu na akauguza ulimi wa yule mtu. Yule mtu akaweza kuongea alipoguzwa na vidole vyake Yesu mwana wa Mungu. Masikio yake ikasikia vizuri, akawa anasikia vile watu wanasema, akawa anasikia Yesu Kristo vile anasema, akawa na uwezo wa kutamka vizuri na ulimi wake. Biblia inasema ya kwamba waliokuwekwa mahala pale wakashangaa sana kwa sababu ya kuona mwanadamu ambaye yeye hakuwa na uwezo wa kusikia na kutamka maneno, lakini Yesu mwana wa Mungu amemponya. Yesu Kristo alikuwa amewaambia ya kwamba msije mkasema lolote, lakini wao wakazidi na kupasa sauti sababu ya vile walivyoona. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda wakipasa sauti na kusema ya kwamba anaponya watu wale hawasikii, anaponya watu wale hawawezi kuongea na kutamka maneno. Wakasema ya kwamba wale hawawezani kuongea, bubu wameanza kuongea sasa. Walishangaa kwa sababu ni Yesu mwana wa Mungu. Walishangaa kwa sababu waliona ni mtu amefanya mambo yale. Kwa hakika najua kwamba hawa watu walijua ni nguvu za Mungu zinafanya kazi juu ya huyu mwanadamu. Huyu Yesu ni nguvu za Mungu. Hawezi kufanya jambo hiyo na Mungu hayupo pamoja na yeye. Jioni ya leo kuna jambo ningetaka ushike siku ya leo, ya kwamba kuna nguvu zinatokana kwake Mungu. Kuna uweza. Kuna Yesu mwana wa Mungu ambaye anaweza. Mambo yale hayawezekani na mwanadamu, Yesu Kristo anaweza. Na ndio nikakwambia ya kwamba usaidizi wako hautatoka kwa mwanadamu, na usaidizi wako hautatoka kwa ndugu yako, hautatoka kwa babu yako, hautatoka kwa nyanya yako, hautatoka kwa baba yako. Usaidizi wako utatoka kwa yule aliye hai. Yeye ndiye atakusaidia. Na mahali ambapo umefika, ujue kwamba kuna mkono wa Mungu ambao utakuwezesha kuendelea mbele. Hautaishi mahala pale, hautaishi kusubuka. Yesu mwana wa Mungu ako na uwezo, atakutoa mahali ambapo upo, atakuondolea ile shida ambayo imeishi kukusumbua katika maisha yako yote. Siku ya leo Yesu mwana wa Mungu yupo mahala hapa. Biblia inasema ya kwamba alikutana na yeye yule mwanadamu, na yeye maisha yake alikuwa anaishi kuwa yeye hawezi kusikia, hawezi kuongea. Hebu angalia, huyu ni mtu ambaye anasumbuka sana, sababu kutamka maneno hawezani kutamka maneno, na wala kusikia yeye hawezi kusikia. Lakini Yesu mwana wa Mungu alipokuja, alipomuona akasikia huruma sababu ya huyu mwanadamu, na aliposikia huruma basi akaanza sasa kufanya jambo, muujiza ukaanza kufanyika kwa sababu ya maisha yake. Na Biblia inasema ya kwamba Basi ikabadilika maisha yake. Watu wengi wakaweza kushuhudia ukuu wa Mungu kwa sababu Yesu amemponya. Wakaanza kulihubiri injili ya Bwana, wakaanza kusema hatujawahi ona mtu kama huyu, sababu anaponya watu, watu ambao hawawezani kuongea lakini wanaongea, watu ambao hawawezi kutamka maneno wanatamka maneno. Somebody say amen. Watu ambao hawasikii lakini wameanza kusikia. Jioni ya leo nimekuja kuongea na mtu, wewe ambao unanisikiliza mahala hapa, inawezekana ya kwamba wewe kusikia unasikia vema, lakini katika kiroho masikio yako imefugamana, hauwezi kusikia chochote. Na kama unasikia kuna mambo mengine unayasikia kwa masikio yako, mambo mengine ambayo yanakusumbua. Kama unasikia sauti, hausikii sauti ya Mungu. Kuna sauti zingine zinaongea, sauti ambazo zinakusumbua. Lakini siku ya leo nimekuja kutangaza mahala hapa ya kwamba masikio yako lazima itafunguka na hautasikia sauti hizo ambazo unaishi kusikia. Utasikia sauti ya Bwana ikiongea na wewe hata wakati umelala kwako, utasikia sauti ya Bwana, hautasikia sauti zingine. Utasikia sauti ya Mungu ikiongea na wewe, na hata kama kuna sauti ambazo zinaongea na wewe mpaka zinakutisha, siku ya leo nimekuja kutangaza ya kwamba hautasikia tena, utasikia sasa sauti ya Bwana, maana masikio yako Bwana atayaiguza. Yesu ataguza masikio yako yaanze kusikia sasa sauti yake, na mtu aseme amen. Kama ulimi wako, maana unaweza kusema unaongea vizuri, lakini kwa ulimi wako mambo yale ambayo unazoea kuongea sio mambo ambayo inaweza kukuletea faida. Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba utatamka maneno, na maneno yale utakayotamka itakuletea faida katika maisha yako, kwa sababu ulimi wako sio wa kawaida. Ulimi wako Yesu ameuguza, ulimi wako Yesu atauguza siku ya leo. Utaongea mambo na utakuja kuyaona, utaongea maneno na utakuja kuyaona. Kuna vitu utaumba na ulimi wako in the mighty name of Jesus. Hautaishi mahala pale kusuguka tu mahali pamoja. Utakapotoa sauti, kuna vitu vitaumbika, sababu Yesu amekutengenezea ulimi wako katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mfano wake, na akamwambia kwamba vitu vyote viko chini yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Utazitawala vitu vyote, utatawala vitu vyote vya dunia hii. Hivyo ni kusema ya kwamba ulimi wako uko na uwezo, ingawa shetani ameufunga, lakini siku ya leo nimekuja kutangaza ulimi wako utafunguliwa in the mighty name of Jesus. Ukienda mwaka mpya, utaongea kitu na kitatendeka, utasema jambo na watu wataiona in the mighty name of Jesus. Hautaishi kwa manabii kuombewa, utanena jambo na utaona ikitimilika, utaona Mungu akitengeneza jambo. Unapoongea kitu utaona kikiumbika in the mighty name of Jesus. Maana Biblia inasema ya kwamba alimuumba yeye mwanadamu, akamuumba mwanadamu amefanana na yeye. Na kama Mungu ako na uwezo wa kusema kitu na kinatendeka, nimekuja kukuambia ya kwamba utasema kitu na kitatendeka in the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Usiishi tu mahala pale kuenda kwa madhabahu kuombewa, mnaishi kwa manabii kuombewa. Nataka kukutangazia ya kwamba wewe ni nabii wa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Masikio yako utasikia vitu zingine, utasikia vitu zingine ambazo hujawahi sikia. Bwana Yesu apewe sifa. Maombezi ya leo hautaondoka hapa, uondoke kwa maombezi haya ukiwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Ninatangaza ukiondoka mahala hapa, kuna watu watashangaa, kuna watu watatishwa na wewe, maana Biblia inasema ya kwamba walishangaa walipomuona Yesu mwana wa Mungu ameponya mtu. Haleluya. Walisema huyu si mtu wa kawaida, anafanya watu wale hawawezani na kuongea wameanza kuongea. Huyu si mtu wa kawaida. Mtu ambaye anafanya watu wakaweze kusikia si mtu wa kawaida.
Mtu ambaye anashika ulimi wa mtu anaanza kuongea si mtu wa kawaida. Madhabahu hii si ya kawaida. Mlima huu sio wa kawaida. Yesu anatawala mahala hapa si wa kawaida. Mungu yule ambaye ako mahala hapa sio wa kawaida. Anabadilisha anga ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Somebody say amen. Mambo yale yamekulemea siku ya leo haitakulemea tena. Nimekuja na tangazo ya kwamba yale huyawezani utayaweza kupitia nguvu za Yesu Kristo aliyeko mahala hapa, mtawala wa wale ambao wanatawala. Atatawala kwa maisha yako, kwa ile anga ambayo imekukalia haitakukalia tena. Mashinda yale yameishi kwako haitakuweko tena. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni miezi mingapi, Yesu mwana wa Mungu ako na uwezo wa kubadilisha anga ya mtu. Na jioni ya leo nimekuja kutangaza ya kwamba hiyo anga itabadilika. Waliokuwa wanakuona hawatakuona vile wameishi kukuona, maana Yesu mwana wa Mungu anabadilisha anga ya mtu. Na kabla mwaka uishe wataona mtu mgeni, hawatakuona yule wa kawaida, maana Yesu atakubadilisha anga yako, atakubadilishia anga yako. Wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa kulemewa. Nimekuja kutangaza, hata kama haujasoma, achana na watu wale ambao wanasema haujasoma, achana na watu hao wanasema ya kwamba nyinyi ni watu maskini. Nimekuja kutangaza kuna Yesu mwana wa Mungu ambaye ako na uwezo, amebeba utajiri, anakuja kuondoa mashinda, anakuja kuondoa ufukara, anakuja kuondoa magonjwa, anakuja kuondoa aibu. Sababu huyu mwanadamu alikuwa anaishi na aibu kwa sababu hangewezana kuongea, lakini Yesu Kristo alipokuja alikuja kuondoa aibu. Nimekuja kutangaza jioni ya leo, wale mumekaliwa maisha yenu, munaishi maisha ya aibu, natangaza leo aibu ikuondokee. Yesu mwana wa Mungu aondoe aibu kwenye maisha yako in the mighty name of Jesus. Na ile vilema Yesu Kristo akuondolee vilema vyote in the mighty name of Jesus. Mambo yale haukuyaweza mwaka wa 2021, natangaza 2022 utawezana, sababu Yesu mwana wa Mungu yuko pamoja na wewe in the mighty name of Jesus. Somebody say hallelujah. Haijalishi watu wanasema namna gani, lakini Yesu mwana wa Mungu akiingilia maisha ya mwanadamu, maisha inabadilika. Natuma neno la Bwana katika maisha yako na kusema ya kwamba hautafinyilika tena, hautafinyiliwa tena, hautakuwa mtu wa vilema. Yesu mwana wa Mungu alikuja kuponya, alikuja kuinua, alikuja kuinua anga ya mwanadamu na kuja kutangaza kama Yesu Kristo damu yake ilimwagika tupate mambo mazuri. Natangaza siku ya leo ya kwamba anga yako ibadilike, damu ya Yesu Kristo ibadilishe anga yako. Lakini Yesu mwana wa Mungu si kama mwanadamu. Anaangalia vilema vyako, anasema lazima azing'oe na lazima aziondoe katika maisha yako. Haijalishi kana kwamba zile vilema uliwekwa na waganga, haijalishi kana kwamba zile vilema zimetokana katika familia zenu, lakini Yesu anaposikia huruma ananyoosha mkono wake, vidole vyake vinakuguza. Jioni ya leo anza kuona vidole vya Mungu, anza kuona vidole vya Yesu Kristo. Hana, tazama, tazama uone ukuu wa Bwana, tazama uone vidole. Yesu amenyoosha mkono wake, hakuondolea anga aibu, hakuondolea anga ya mateso. Maana huyu mwanadamu alikuwa anaishi kuteseka, lakini Yesu Kristo akasikia huruma alipoona wale watu walipomletea yeye na wakamwambia ya kwamba tunaomba umwekelee mkono. Atanyoosha mkono wake, na atakapounyoosha utaona mambo makubwa yale atakayoyafanya. Haijalishi kana kwamba uliondokewa na mume wako, haijalishi kana kwamba uliondokewa na watu wenu, haijalishi kana kwamba hauna kazi, haijalishi kana kwamba ulifutwa kazi, lakini Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu anaponyosha mkono, maisha inabadilika, anga yako inabadilika. Kama kuna watu hawakuwa nakupenda, wanaanza kukupenda, waliokutenga wanaanza kukutafuta, sababu Yesu Kristo amenyosha mkono juu ya maisha yako. Natangaza siku ya leo, mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako, abadilishe anga yako. Wale waliokuwa wanakuona ukiwa unaishi kuteseka, wakuona ukiwa umeinuliwa katika jina la Yesu. Ninatangaza siku ya leo, natangaza jioni ya leo ya kwamba maisha yako haitakaa maisha ya kulemewa. Yesu mwana wa Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Na ashiria malaika, malaika ambao ni wa baraka, na ashiria mkono wa Bwana ukaweze kunyooshwa juu ya maisha yako, kule hujawahi fika ukaweze kufika, sababu mkono wa Bwana uko juu ya maisha yako. Kule hujawahi tembea utatembea, kwa sababu Yesu mwana wa Mungu amenyoosha mkono, amekutengenezea njia. Na mtu aseme halo. Naona huyu mtu sasa akawa na furaha sababu anasikia sasa, anawezana kutamka maneno, ako na furaha, ako na furaha kwa sababu ameponywa. Yesu mwana wa Mungu amemponya. Akawa kama yule mtu ambaye alikutana na watumishi wa Bwana walipokuwa wanaenda kuingia katika hekalu, na yeye alikuwa anaishi kuwekwa mahala pale. Petero wakati walipokuwa wanatembea kuingia katika hekalu la Mungu, wakamkuta yule mtu ako mahali pale. Yule mtu sasa anagojea fedha, anagojea usaidizi mahali pale. Petero na Yohana walipomuona wakamkasia macho, kamwambia kwamba fedha na dhahabu hatuna, tutakupatia kile ambacho tuko nacho. Wakamwambia katika jina la Yesu wa Nazareti, amka sasa, beba virago vyako. Biblia inasemaga ya kwamba hata hakuchukua vitu zake na kuenda, alichukua vitu zake akaamka vizuri, basi akaingia katika hekalu sababu aliponywa. Akaenda kujionyeshana kule katika hekalu, akaenda kujionyeshana mahali pale, akalukaluka kule kwa sababu Bwana amemponya. Kuna mtu atalukaluka, kuna mtu atakuwa na furaha, kuna mtu atakuwa na furaha, kuna mtu atalukaluka, kuna mtu atalukaluka mwaka mpya. Kuna mtu atakapoingia katika mwaka mpya, anga yake itakuwa nyingine, hatakuwa na furaha, hofu itamuondokea, sababu Yesu mwana wa Mungu amemuondolea hofu, mkono ameunyoosha na kusema vilema vyote na vikaondoke. Somebody say hallelujah. Somebody say amen. Bwana Yesu sifiwe. Somebody say amen. Watakapokuona wataulizana maswali. Wataulizana maswali. Somebody say amen. Wataulizana maswali, ni yule yule tulikuwa tunaona au ni mwingine? Ni yule ambaye tulikuwa tunaishi kumuona na vilema au ni mwingine? Ni yule ambaye tulikuwa tunamuona kila wakati na machozi au ni mwingine? Ni yule ambaye hakuwa anajiweza au ni mwingine? Ni yule ambaye alikuwa anaishi kuomba au ni mwingine? Sababu Yesu ameingilia maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutangazia ukienda mwaka wa 2022, yale hukuyapata 2021 Mkono wa Bwana aunyooshe. Ukiingia 2022 basi uyapokee. In the name of Jesus. Somebody say amen. Bwana tayarisha malaika, malaika ambaye anaitwa Jibraili. Jibraili andamane na wewe, maana mkono umenyooshwa akupatie Jibraili. Maana baraka yako umeipokea, basi ukivuka, ukienda kuvuka mwaka, basi kile ambacho amekupatia usije ukanyaganywa na yule muofu ambaye anaitwa Ibilisi. Somebody say amen. Baraka ambayo utaipokea, yule muofu Ibilisi asije akakunyaganya. Na kutangazia kwamba upate malaika ambaye anaitwa Jibraili, upate malaika mwingine anaitwa Mikaeli, malaika wa kupigana na yale maofu na kupigana na nguvu za giza na kupigana na malaika wa giza, wale ambao wananyaganyaga mtu baraka yake. Ukipatiwa baraka, ukipewa baraka yako, Bwana akikupatia, shetani anakufuata akunyaganye kilicho chako.
Biblia inasemanga ya kwamba Mungu akamtuma mtumishi wake Musa, akamwambia nenda ukamwambie Farao aashirie watu wangu waende wakanitumikie. Na Biblia inasema ya kwamba alipotumwa Musa akaingia mahala pale, alipoingia naye Farao roho yake ikawa ngumu kama mawe. Mungu akamtuma mara ya kwanza, akamtuma mara ya pili, akaona roho imekuwa ngumu. Mungu alifanya mambo mpaka yule Farao akawa mtu ambaye anapitia katika mateso.
Ndiashirie watu wa Mungu, ashirie watoto wa Mungu.
Kuna watu watateswa na Mungu, kuna watu watateseka ni kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu hawatapata usingizi sababu wanateswa na Mungu, ndio ufike mahali ambapo ni pako.
Utaishi kukumbuka injili ya siku ya leo, sababu kuna kitu Mungu atafanya. Kile kinahitajika ni usikuwe na ulimi wa kuteta, sababu waliodolewa pale, lakini walianza kuteta walipoona sasa hakuna njia, hii ni maji. Walipofika mahali pale bahari la Shamu, wakafika mahali pale wakaona kifo sasa. Sisi hatujui tunaenda wapi, kule tunaenda sasa ni kufa. Bwana akamwambia Musa, basi fanya vile, chukua ile kijiti, basi elekesha kwa maji. Alipoelekesha maji ikagawanyika, ikawa ni ukuta pande hii na pande hii ingine. Jeshi la Israeli basi wakavuka kwa nchi kavu. Walipovuka kumaliza sasa kuvuka, wale nao wakaingia. Walipoingia na magari yao wote, na mtu wa mwisho sasa akaingia, maji ikarudi, wote wakamezwa.
Biblia inasema kwamba walipovuka wakarukaruka, sababu waliona ya kwamba maji sasa imerudi na wao wako katika nchi ambayo ni nchi kavu, na mawe wamepita mahali kulikuwa na maji. Yesu amewaokoa, Mungu amewaokoa. Ni wakati wa kuinua Mungu, ni wakati wa kumwambia Bwana asanti, sababu maadui walikuwa na kibishana sisi, wangetumeza angali tukiwa hai, lakini ulituokoa na mkono wako. Mwambie Bwana asanti, sababu ni wakati wake akaweze kukufikisha katika ahadi zako. Na mtu aseme halo.
Kwa kuamini lile neno, najua ya kwamba maisha imebadilika. Niko mahali hapa, mimi ni mtumishi Apostle Ezekiel wa Sidkenu Gospel Ministry. Niko hapa mjini Nyahururu, kijiji ambacho kinaitwa Kifadhi. Utakuta madhabahu ya Sidkenu na utanikuta. Siku ya huduma ni siku ya Tuesday. Huduma ya one on one ni Tuesday. Huduma ya deliverance ni siku ya Thursday. Maombezi ya kila wiki ya Ijumaa kuanzia saa 11 ya jioni mpaka saa 3. Ukiweza kule ambapo uko unaweza kuja tufanye maombezi na utaona mambo yale Bwana atakayoyafanya.
Basi Mungu akubariki na akutendee mema. Ukisikia uko na roho ya kusupport kipindi kaweze kuendelea, waweza kuangalia namba hiyo iko kwa television yako. Namba hiyo unaweza kutumia na njia ya M-Pesa. Kuna namba ingine iko hapo, unaweza kuniandikia SMS na Bwana wa rehema atakubariki. May God bless you. Mpaka kipindi kingine. Shalom, shalom, in Jesus name. Amen.